Ila sasa kama busara ilishatumika mwanzo, kwa nini msketi kuandaa sasa kuikwepa busara? Wakajisahau. Fiston Mayele, unasemaje wewe sasa kwenye tuzo hii, unastahili wewe?
Na kiatu tena tunachukua kwa sababu mimi sina goli la penalty. Goli la penalty ya Mungu. Goli la penalty ya Mungu. Yaani watu wataumia sana leo kwa sababu matumaini yao ilikuwa kiatu, kwa sababu ubingwa washa kila kitu wamekosa. Yaani Mapinduzi wamekosa, ubingwa wa ligi wamekosa, FA wamekosa. Sababu waleta kelele, bora waleta kelele.
Ticha, hapa tunaanzia wapi? Yupi anastahili?
Yeah. Actually kwangu mie kwa jibu la moja kwa moja, wote wanastahili kupewa tuzo hii kwa sababu namba ya goli ndio wako na namba kubwa kuliko washiriki wenzao wote. Ligi kuu inakuwa na wachezaji wanasajiliwa wachezaji 30 kwa timu 16. Kwa timu 16 tunazungumza wachezaji 480. Katika wachezaji 480 anayestahili kuwa mfungaji bora ni yule mwenye namba kubwa ya magoli. Kwa hiyo hawa wenye 17 wote wamekuwa washindi wa kwanza. Kwa hiyo ni jukumu la moja kwa moja la kamati kutoa tuzo kwa hawa watu wawili. Kitu hicho kimehappen sehemu nyingi sana duniani na kwa sasa ndio inatumia hivyo. Ukiangalia Ujerumani this year ni kwamba mfungaji bora amekuwa ni Christian Nkunku, yes, kutoka RB Leipzig pamoja na Füllkrug, Niklas Füllkrug wamepewa wote, pamoja na kwamba kwenye assist wanatofautiana, lakini tuna reference au mifano ambao kwa upande wa Uingereza wamekuwa wakitumia mara kwa mara.
Ndio.
Sasa basi, kama umemwelewa vizuri Karim Boimanda anasema kama kamati, yani kama bodi ya ligi, bodi ya ligi inaweza isiwe na hizi kanuni, lakini kamati ikawa na kanuni ambayo si kanuni actually, tunaita criterias, vigezo vya kuangalia.
Boimanda ndio.
Wapo mataifa na baadhi ya mashindano ambayo yanaweza kutumia muda wa kuwepo uwanjani kama kielelezo, idadi ya mechi. Hii inaweza zikawa ni kanuni nyingine kutokana na kamati ya tuzo kwa maeneo tofauti, lakini kwetu tunapaswa kutumia hii ya kuwapa wote wawili kwa sababu ndio current inayotumika duniani.
Busara hiyo.
No, ndio inayotumika duniani kwa sasa, kwa sababu football tumeikopi kutoka somewhere, si ndivyo tumehamishia nchini. Taratibu zao zinasemaje?
Sawa, MC Paul. Hili ambalo tunaizungumzia la tuzo, nani apewe ya mfungaji bora kati ya Fiston Kalala Mayele ama Saido Ntibazonkiza? Na baadhi ya watu wanafika mbali, na nikirudi nyuma kwenye pita pita zangu nimekutana na kauli ya Karim Boimanda, si kwamba imenukuliwa, akiongea, ni clip ya video, akiongea akisema kwamba ikitokea watu wametai magoli wataangalia magoli yapi yana uzito, yale ya penalty uzito wake si sawa na yale magoli ya kawaida ya kupatikana uwanjani. Hapo ndo nikaingia ukakasi, kwa sababu kama Mayele mwenyewe, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, alipewa penalty kama sio mbili basi ni moja na akakosa. Unamlaumu nani wakati ulikosa mwenyewe? Na kama sasa na Fiston nikasikika akisema anastahili kupewa yeye kwa sababu yeye hana penalty hata moja. Ndugu wangu Hakimu MC Paul, man of the show, tunaishi wapi?
Kwanza niwapongeze wote wawili, jana niliwatakia heri kwenye michezo yao siku ya leo hii, na wote wameenda kufumania nyavu, mawili kwa Ntibazonkiza na moja kwa Fiston Mayele. Moja ni jambo la kiaibu, ni jambo la aibu mara baada ya kumalizika ligi mpaka wakati huu hapa, sio tu sisi wadau wa michezo, lakini mpaka msemaji mwenyewe anakiri wazi kwamba hatambui kanuni ipi ambayo inaweza katoa suluhisho la mwisho na analirejesha kwa kamati ije ikae baadaye. Hatukupaswa kufikia hapa. Haya ni makosa makubwa sana. Ilibidi kanuni zijiweke wazi tangia awali, tujue kama watu wakiingana kwa mabao, kama haijalishi ni mabao ya penalti, mpata mpatae, gombania goli, vyovyote vile, basi tuzo inaenda kwa nani? Kama ikiwa wote wagawane, kila mmoja apate kiatu chake, it's okay. Au la, kuna criteria nyingine, aliyecheza mechi chache, aliyecheza dakika chache, aliyefunga magoli ya penalti au vipi, au mwenye yupi mwenye rekodi nzuri ya nidhamu, hana kadi nyekundu au za njano. Ilibidi haya yote yatambulishwe tangia awali. So moja, tumemesa mpaka kufikia hapa katika hili, bodi ya ligi inabidi wajitafakari, na nafikiri kati ya mambo ambayo wanapaswa anze kuchukulia hatua, jana wamefungua window ya kuanza kupokea maoni. Hili ni mojawapo, inabidi kanuni zianze kuwekwa wazi kabla ya ligi kuanza.
Maoni yako ni yapi sasa?
Maoni yangu, wote wawili wamepambana na ligi yetu imeongezeka msisimko kwa ajili yao. Wote wawili wapatiwe viatu vya dhahabu kwa kuwa wamemaliza wakiwa na mabao 17.
Lakini mi bado na ukakasi ya kuwapatia wote.
Sawa, tumeona England msimu uliopita walipata wachezaji wawili, Mohamed Salah na Son kutokea Spurs.
Son Heung-min, yes.
Na msimu juzi watatu.
Watatu wakapewa kwa pamoja.
Yes, kuna msimu walipewa watatu.
Sadio Mane, Mo Salah pamoja na Harry Kane mwaka juzi.
Sasa wale wenyewe wana kanuni yao inayowaongoza.
Aubameyang. Naam.
Sasa sisi hatuna kanuni, tunabaki kukopikopi kwa watu kwamba ambako matukio yanatokea. Wanapeleka kwenye kamati kujadili. Karim Boimanda akasema wanapeleka kwenye kamati kujadili nani anastahili, kama ni mmoja wapo au wote. Maoni ya watu ndio huwa tunayapinga siku zote, kwa sababu na hii nchi huwa mnasema ukizaliwa tu cha kwanza ni kama sio Simba ni Yanga.
Naam.
Kwa maana yake wanaokutana kwenye kamati kutoa maoni yao, kuna wa Simba na wa Yanga, kutakuwa na mvutano. Wa Yanga maana yake kwenye kamati wakiwa wengi watapitisha la wanalojua wao, wa Simba wakiwa wengi watapitisha wanalojua wao. Mimi hizi kamati kwenye maoni siziamini 100%.
Ya, labda kwa nilichokielewa kwanza, bahati nzuri nimekuonesha, mimi nilianza kuhangaikia siku mbili kabla. Muda mchache tu baada ya Saido nilianza kuona uwezekano wa kufika kwenye eneo hili.
Saido kufunga goli 5.
Nikafika bodi ya ligi kwenye kuuliza. Ile ni panel ya tuzo, sio sehemu ya bodi ya ligi. Inaweza ikawa ni kamati ambayo ina wanataaluma na wasio wanataaluma, ili mradi ni wadau wa mchezo wa mpira wa miguu. Huenda wao wana criteria, ndio maana bodi wanasema hili alipo kwenye kanuni zetu za mwongozo wa ligi, si ndivyo? Kwenye mwongozo wa ligi ambao bodi wanazo ni jinsi gani tunampata labda mshindi wa kwanza na timu itakayoshuka. Mshindi wa kwanza katika msimamo atakuwa ni yule mwenye pointi nyingi kuliko wenzie wote au alama, si ndivyo? Na yule ambaye atashuka kabla ya kuanza kuangalia nafasi ya pili ni yule ambaye ana alama chache kuliko wengine wote. Hizi ni za kwao. Kwenye kamati hii ambayo inaruhusiwa kutengeneza criteria zenu. Ndio maana mimi mtu wa kwanza niliyomcheki aliniambia narudi kukuulizia kwenye kamati kwa sababu si jambo letu la moja kwa moja. Kwa hiyo huko kwenye kamati huenda hizi criteria zipo ambazo wanataka kuangalia, lakini mimi
Mpo ni kutoa wasiwasi, bila shaka hizo hazipo. Kama zingekuwepo mpaka sasa hivi ni dhahiri wakati anahojiwa hapo na mwakilishi wetu pale Mbeya uwanja wa Sokoine, angeweka wazi hivyo vitu wa kujiandaa navyo.
Stefano haya.
Tunajua ligi kwamba anayemaliza nafasi ya juu ni yule mwenye points nyingi, right?
Naam.
Kama watu wamelingana idadi ya points, tutaangalia nani mwenye wastani mzuri wa mabao ya kufunga na kufungwa. Wakiwa wamelingana, tutaangalia nani kafunga mabao mengi. Kama wametai, tutaangalia nani kafunga mabao mengi akiwa uwanja wa away kutoka nyumbani.
Home and away inakaa wapi hapo? Wao kwa wao waliotai.
Kuna mechi 15 utacheza nyumbani, 15 utacheza ugenini. Kwa mechi zote za ligi, nani ambaye alienda kufunga magoli mengi ugenini? Kama wamelingana, wataangaliana head to head walipokutana. Kama mechi zote zilikuwa ni sare, tutaenda paka ku draw the ballots, tutaweka vikaratasi, sheria zinasema hivyo.
Kamati ilisinzia kwenye hili.
Na labda nikuongezee kitu kwamba sheria sio uniformity katika football. Ambazo ziko uniform ni zile zinazohusisha 17 laws of the game. Ndio dunia nzima imeweka kanuni moja. Kinachofanyika hapa, hizi regulation au kanuni mnazitengeneza nyinyi kutokana na mazingira yenu. Ndio maana kama unakumbuka, kuna wakati fulani ilitokea kitu kipya sana ambacho Ulaya hakiwezi kutokea. Mechi ambayo imelala kutokana na mvua labda dakika 75 au ya 85, kesho yake inakuja kurudiwa kuanzia pale na itakuwa ni asubuhi kwa ajili ya kuitoroka mvua tena. Sijui kama unafahamu tendency ya mvua, kama msimu wa mvua basi una muda ambao unashabiana kwenye kunyesha kwake. Sijui kama ulikuwa umewahi kuona, sijui kama uliwahi kuiona nje ya hapa.
Nakumbuka.
Lakini ninachotaka kusema, kwenye kanuni mnaziweka nyinyi kutokana na mazingira, na kanuni za mwaka jana yawezekana zimefanyiwa mabadiliko, si itakayotumika sasa hivi, kitu kinachoitwa kanuni. Lakini FIFA kwenye 17 laws of the game hawataki mwaguse.
Sawa, na tuliweke sawa tu hata ile walipolingana Ibrahim Musa wa Ruvu Shooting wakati huo na Simon Msuva, kanuni pia haikuwepo.
Yes.
Wakakaa kikao kamati, wakajadiliana, wakakubaliana wapewe wote.
Busara ikatumika.
Busara ilitumika.